Albamu ya Harmonize inazidi kufanya vizuri sana. Unafahamu haina muda mrefu tangu imetoka na imeingia kwenye top 10 katika album zinazofanya vizuri barani Afrika ikiwa namba 7. Of course hiyo Harmonize aliweza kuishare mwenyewe kuna siku. Lakini ukiachana na hivyo imeweza kufikisha streams milioni 4 kwenye mtandao wa Audiomack ndani ya siku 23, au sio? Sasa ukiachana na hayo, Harmonize ametangaza vile vile kolabo yake na NANDY ambayo nadhani itakuja hivi karibuni. Aliweka chati ambayo inaonyesha wasanii waliofanya vizuri katika wiki husika, na hii Boomplay wanaita Weekly Top Artist, kwa maana msanii ambaye amefanya vizuri kwa wiki hiyo, na yeye anaongoza pa Harmonize. So alivyoipost hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika, congrats, congrats, congrats NANDY, napenda jinsi unajituma, uchoki. Hizi ni jitihada zako pamoja na support kubwa ya mashabiki zako zinafanya kila chat zikitoka basi unakuwa pale kuwakilisha wanawake wote katika nafasi za juu kabisa. From my heart I'm telling you I'm a big fan of you, na nadhani it's time ready to give them music. Send to me that ish recording this night. Who is ready? NANDY featuring Tembo. Hashtag Malkia wa Nguvu. Unaona? Alafu NANDY akaja kuweka comment hapa chini kwa kuandika aye, let's do this, hits only, akimaanisha kwamba tufanye ni mwendo wa kutengeneza ngoma kali. Lakini hapa Harmonize mwanzoni amemsifia NANDY na kusema kwamba anapenda upambanaji wake na yeye ni shabiki mkubwa sana wa NANDY. Na chini hapa anasema kwamba anamwambia NANDY kwamba amtumie, nadhani pengine ni beat, so waweze kurekodi muziki ama huo wimbo uweze kuja duniani.
Yes, mimi naona kabisa itakuwa ni bonge moja la ngoma. Muunganiko wa NANDY na Harmonize, tunafahamu wote wawili hawa wana uwezo mkubwa kabisa wa kuimba. Uwezo wa NANDY sio mdogo, uwezo wa Harmonize sio mdogo. Kwa hiyo naona wakiunganisha nguvu pamoja itakuwa ni kazi moja ya kibabe sana. Lakini pia nakumbuka siku ambayo Harmonize alikuwa anazindua ngoma yake ya Uno, aliulizwa kwamba ilikuwaje akaamua kufanya remix ya ngoma ya Maua Sama Niteke. Akasema yeye ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri. Alisikia ile ngoma OG ya Niteke ya Maua akaipenda, akafanya remix. Mwisho wa siku akafanya ngoma wote pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa anapenda mziki na anapoelewa uwezo wa msanii mwingine hasiti kufanya naye collab. Tumeshuhudia akifanya ngoma nyingi na wasanii wengi. Kwa hiyo naamini kabisa hiyo ngoma ikikamilika itakuwa ni ngoma kubwa, ni ngoma kali, na tunapenda mziki mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wasanii waungane pamoja, waunganishe nguvu pamoja ili kuisukuma game yetu mbele. So mwisho wa siku naamini itakuwa ni ngoma ambayo iko vizuri tu.
Okay, na kitu ambacho pengine NANDY ambaye hajawahi kukifanya kiacha collab yake na Mr Blue na wasanii wengine nini, ngoma fulani ambayo pengine akakutana na msanii wa kuimba mkubwa ambaye pengine anapambana ama ana jitihada kama zake na nini, au vipi? So naamini kwamba kwa uwekezaji wa nguvu ya Harmonize lakini nguvu ya NANDY itakuwa ni ngoma ambayo itafika mbali sana. Tumeona NANDY mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo kwa uwezo wake, plus mashabiki zake ambao wanamsupport, ameweza kufika sehemu nyingine. Harmonize naye tunafahamu ana upande wake mwingine huu ambao anapambana kimpango wake. So wakiunganisha nguvu zao, I think itakuwa ni miongoni mwa ngoma kali sana, au sio?
Yeah, mimi nina ngoma. Nikuachie chorus au kwenye verse?
Sasa ngoma gani wewe unaweza kaandika wewe?
Mimi nina ngoma ambayo imekamilika. Kwanza nafikiria nikuachie kipande gani ambacho tunaweza ukaimba.
Sasa ngoma imekamilika, kwa hiyo umeandika verse na chorus. Mbona unataka kuniletea manyoya nyoya wewe?
Yaani kila kitu kimeandikwa, wewe ni kutia tu sauti yani.
Hawezi kuwa anajibu. Anyway, mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ai.